Naam, tuanze basi na taarifa hiyo. Ukiendelea kuchangamka ule upande wa pili, tunamwangazia leo kutoka kule Mombasa. Ni ulimwengu ambao kwa mara ya kwanza kabisa tumeona marefarii kutoka barani Afrika, tena wale wa kike, usawa wa kijinsia katika ulimwengu wa michezo, wakiwakilisha katika kombe la dunia la Qatar kule 2022. Sasa hapa nchini Kenya wapo pia wanaokuja kwa kasi marefarii. Mwanahabari wetu kutoka kule Mombasa, Moses Baya, amemwangazia refari huyu Madam Rebecca akiwa hivi sasa anachezesha mpaka mechi zile za daraja la kwanza. Amepata umashuhuri na kweli kazi yake ni ya kupigiwa mfano. Hebu tumsikize azma na ndoto zake za baadaye, Madam Rebecca.
Kabla niingie refarii, mimi nimekuwa mchezaji kwa muda wa kama miaka 7 hivi. Nilipopata injury ndio nikaingia kwa refarii. Na kitu ilinifanya niingie kwa refarii, nilipoona marefari wanawake kama Tabitha Njoroge, Marian, Damaris Kimani walinivutia kuwa refarii. Kuwa refarii, changamoto ziko nazo ni sometimes unaweza enda uwanjani kuchezesha timu yenye imeshinda itashukuru, yenye haijashinda refarii ni mbaya. Mtapitia shida nyingi sana hapo uwanjani. Kuna matusi, saa zingine mnaweza pigwa, nategemea na ule uwanja mko. Naweza train kama siku 3 kwa wiki. Unajua ukishaingia kwa hii kazi umeamua, so una focus na chenye imekuleta uwanjani. As long as fani hajakufikia uwanjani akupige, matusi hayaui. Tumeyazoea sasa, ni kama chakula yetu sisi. Utapata hata coach mwenyewe kwa line unakimbia na anakutukana, but unamuignore, unaendelea na kazi yako. Sijaipigwa kwa uwanja, but kuna ile kusukumana, ume make decision. Wachezaji wanaona hiyo decision haiko right, wanakufuata wote, wamekuzingira, mnasumbuana hapo mpaka mwisho wanakubali. Kama anachezesha timu mbili, labda hii ni ya home kabisa, unatamani ishinde, but sheria iniruhusu, lazima ni officiate fairly, kila timu ipate haki yake. Refari ukiingia uwanjani hauna timu. Crucial game yangu ilikuwa ilinitatizanga kidogo, ilikuwa 2016. Ilikuwa katika game za East Africa. The match between Balding Boys na St Mary's Chitende Eldoret. Hiyo game ndio ilinisumbua sana katika game zote ambayo nishaichezesha. St Mary's Chitende walileta shida sana uwanjani. Wakati niliinua offside, walinizingira, tukasumbuana like 15 minutes game ilisimama kwa sababu walikuwa wanataka ushindi wa lazima. Katika urefari sasa mimi na hemu kufikia Premier League. Tumekuwa na shida ndogo ndogo katika football yetu ya Kenya. Malipo hayako sawa, watu wana struggle, teams zina struggle, marefari pia sisi tuna struggle, na saa zingine pia inafanya morali inashuka. Lakini na believe soon mambo yatakuwa yako sawa, juu mambo yaliharibika wakati hii shida ilitokea. But vile sasa tunaenda, nashukuru federation imerudi na inatengeneza maneno, na tutashukuru mahali tutafikia. Kama Mombasa hapa hatuna female referees. So nilikuwa naomba kama kuna wasichana ambaye mtu anajisikia anaweza kuwa referee, ako free, anaweza kuja akajoin, kwa sababu hata sasa hivi mahali tunafika hata si miaka inakataa. Lazima tupate wale wenye tunashika kutoka chini waje wa replace sisi nafasi zetu. Kila mahali hakuna kazi haina challenge, ni kujitolea na kuamua. Referee si mbaya, inalipa, inalipa. Referee inalipa.
Naam, Mkangai, ni jambo ambalo